Hamjambo wanafunzi wangu wazuri, karibu kwa darasa letu la leo. Leo tunasoma kuhusu vitenzi vyenye silabi moja. Hii vitenzi huwa na mzizi wa silabi moja, sawa? Monosyllabic verbs in Swahili. Kwa kawaida vitenzi vya Kiswahili huwa na mzizi wa silabi mbili au zaidi, lakini kuna baadhi ya vitenzi ambavyo huwa na mzizi wa silabi moja tu peke yake, na hivyo huo mzizi huwa hauna maana na huwa haujakamilika, na hivyo huongezewa kiambishi ku ili kukamilisha na kuwa kitenzi kamilifu. Kwa hivyo hivyo vitenzi ni 9 kwa Kiswahili. Kitenzi cha kwanza ni kuja, kuja, kuja. Kitenzi cha pili ni kula, kula. Kitenzi cha tatu kunywa. Kitenzi cha nne kuwa, kuwa. Weza kuwa mwalimu, weza kuwa daktari, weza kuwa unacheza, weza kuwa unalala. Umeona? Kuwa. Kitenzi cha tano ni kupa. Kupa, chukua kalamu, chukua kalamu, chukua kalamu, chukua kalamu. Kupa, ninakupa kalamu. Kupa, sawa? Kupa. Kitenzi cha sita ni kufa, kufa, yani kufa, kufa. Kitenzi cha saba ni kunya, kunya. Kitenzi cha nane ni kucha, kucha. Kucha, kucha. Hii ni kucha, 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 kucha. Lakini kitenzi kucha, kucha ni kupambazuka, kupambazuka. Asubuhi, asubuhi mapema, kucha. Kitenzi cha tisa ni kuchwa, kuchwa. Kuchwa ni jua linapotua, sawa? Kuchwa. Jua linapotua tunasema kuchwa, sawa? Kiambishi ku husalia kwa wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao na hali timilifu, sawa? Sawa, eh? Mifano katika sentensi, tumie kitenzi cha kwanza kuja. Kwanza kuja, kuja ni kuja, pia weza sema njoo, lakini njoo hutumika tu kama unamuita mtu, sawa? Lakini kuja, njoo hutumika tu kama unamuita mtu. Weza mwambia mtu kuja ama weza mwambia mtu njoo, sawa? Unaweza sema ninakuja, ninakuja, sawa, ninakuja, lakini huwezi sema nina njoo. Umesikia? Unaweza sema nitakuja, lakini huwezi sema nitanjoo. Unaweza sema alikuja, lakini huwezi sema alinjoo, sawa? Kwa hivyo njoo hutumika tu kama unamuita mtu peke yake, sawa? Moja, ku husalia kama unamwambia mtu afanye kitendo fulani, sawa? Kwa mfano ukimwambia mtu kuja, ku itasalia, kuja, sawa? Kuja. Kula, kama unamwambia mtu kunywa, sawa? Sawa. Kama pia unamwambia mtu kuwa, umesikia? Pili, ku husalia kwa wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao. Weza sema ninakula, nilikula, nitakula. Ninakuja, nilikuja, nitakuja. Sawa? Umeona, eh? Tunakunywa, tulikunywa, tutakunywa. Umeona? Tutakunywa. Sawa? Hivyo ku husalia kwa hizo nyakati. Pia wakati hali timilifu, nimekula, nimekula, nimekunywa. Vitenzi vingine pia kama vile kucha, weza sema amka kumekucha, amka kumekucha. Weza pia kusema twende kumekuchwa, twende kumekuchwa. Sawa, twende kumekuchwa. Kitenzi kingine ambacho unafaa kukifahamu ni kunya. Kunya ni ukitumia hichi kitenzi itasemekana kwamba huna adabu. Kwa hivyo ukitaka kuwa na adabu utasema enda haja, enda haja. Kwa hivyo kama nenda, kama utasema enda haja, sawa? Ninaenda haja, unaenda haja, sawa? Umesikia, eh? Usitumie hicho kitenzi, usitumie hichi kitenzi, sawa? Usitumie, usitumie.
Usitumie hichi kitenzi, hakina adabu, sawa? Hakina adabu. Pia kitenzi kingine kufa, tunasema fariki ama aga dunia. Kwa hivyo usiseme kufa, usiseme kufa, sema fariki ama aga dunia. Rais wa kwanza wa Kenya alifariki mwaka wa 1978, sawa? Badala ya kusema kufa, sema fariki. Fariki, sawa? Usitumie kufa, tumia fariki. Umesikia?
Tenses that do not use the stem argument ku with monosyllabic verb stem. Kindly allow me to use English in explaining this section because I want you to understand clearly. Sawa sawa? Okay, the first category we have tenses with suffixed verb marker or reduced tense marker. In this category we have the present negative, that is represented by this suffix e. E. Examples are sili, sili, hatuli, hali, hawali. Example in sentence, mimi sili nyama. Mimi sili nyama. Wewe huli nyama. Wewe huli nyama. Sisi hatuli chapati. Sisi hatuli chapati. Wao hawali wali. Wao hawali wali. Sawa, wali is rice, cooked rice in Swahili. Understand? Cooked rice in Swahili is called wali. When it is in the farm and harvested, it is called mpunga. When it is harvested already and it is not yet cooked, it is called mchele. Okay. The second tense in this category, we have subjugative a, a, a. We have examples: tule, tule, tusile, tule, tusile, tuje, tusije. Okay, tule, tusile, tule, tusile, tuje, tusije, tunywe, tusinywe. Example in a sentence we have tule sasa, tule sasa, tusile sasa, tusile sasa, tule mapema, tule mapema, tusile mapema. The third tense in this category we have the suffixed relative ye or o. Suffixed relative ye or o. This is implies the one who, and the one who or those who. So in Kiswahili we call this kirejeshi o. Kirejeshi o. Okay. So examples we have alae, alae, ajae, ajae, anywae, anywae. In plural we can say walao, walao, wajao, wanywao. Okay, so here example in a sentence we have alae haraka ni huyu. Alae haraka ni huyu. Anywae soda ameketi. Anywae soda ameketi. Walao samaki hawajafika. Walao samaki hawajafika. Sawa, nashuku umeelewa hapa na natumai umeelewa hapa. Mfano wanne, the fourth example we have the present reduced tense marker. You know, in Swahili we have this tense, the present reduced tense marker a. You can say nala, in plural twala. Sawa, naja, twaja. Nala samaki, nala samaki, twala samaki. Naja sasa hivi, naja sasa hivi. Sawa, eh? In the second category we have tenses With marker identical or similar to stem argument ku. In this category, we have the past negative ku. The past negative ku. If you want to learn about the negation of Swahili verbs in the past, in the present form, in the future tense, the link is in the description section. Kindly click the link and watch that video and learn how to negate Swahili verbs, both in the present tense, the future tense, and in the past tense. Okay, so here the past negative ku, we can say hatukula, hatukula, hatukunywa, hatukuja. Sawa, hatukula, hatukunywa, hatukuja. Sawa, eh? Here, the difference with other verb is when you are negating a verb, you add this, in the past tense, you add this ku. Okay, so when you say, for example, I played, I played. Cheza is to play, cheza, play. I played, nilicheza, nilicheza. So when you are negating, you say sikucheza, sikucheza. Okay, but here with these monosyllabic verbs, so when you want to negate in the past, the negation marker is ku. So again, you cannot double those ku here. Okay, like nilikula, I ate, right? So when negating, you don't say sikukula. You see, you drop one ku there, so it become sikula. So you don't say sikukula. Umesikia? Umeelewa? Do you understand this part? Hatukula, hatukula, we did not eat. Hatukuja, we did not come. So don't say hatukukuja. Okay, sawa sawa, eh? The second example, the habitual tense hu. The habitual tense hu. Here you can say hula, hunywa, okay, hufa, sawa sawa. Example in a sentence, example in sentences we have mimi hula wali. Mimi hula wali. Sisi hula chapati. Sisi hula ugali. Wewe hunywa soda. Wewe hunywa soda. Nyinyi hunywa maji safi. Nyinyi hunywa maji safi. Atolewapo majini hufa. This is a Swahili riddle, so you have to complete. Atolewapo majini hufa. The moment he is removed from the water, he dies. The moment he is removed from the water, he dies. Atolewapo majini hufa. That is a Swahili riddle, and the answer there is, I don't want to answer. So just comment the answer in the section below. Do research, comment. Atolewapo majini hufa. Answer me in the comment section below. The third example in this category, we have the consecutive tense ka. The consecutive tense ka. So this tense we have tukala. Tukala, example, tukala, tukala, then we ate, then we ate. Okay, so these tense are when two or more events happen in the past. You use this tense ka in the preceding verbs. Okay, like we came and ate. Tulikuja tukala. Tulikuja tukala. You see, now that ka. Tulikuja tukala. Sawa. Tulifika tukala. Tulifika tukala. We arrived, then we ate. Sawa. Tuliitwa tukaja. Tuliitwa tukaja. We were called, then we came. Okay? Sawa sawa.
The fourth category, the fourth example in this category is the conditional tense ki, which also implies while, okay? Tukila, if we eat. Tukila, if we eat. Tukila tutashiba. If we eat, we'll get full, or we'll get satisfied. Tukila implies if we eat, and tukila also implies while eating. So in example, we can use this one in a sentence to show the difference. Tukila tutashiba. Tukila tutashiba. If we eat, we will get satisfied. Tukila tutashiba. Alitupata tukila. Alitupata tukila. He or she found us while we were eating. Sawa sawa. Okay, the last category is in the presence of a prefixed pronoun. You can say kunywa chai, that is drink tea. So when you introduce when you prefix a pronoun there, an object pronouns there, you say inywe. Inywe, that is drink it. Drink it. Kwaherini, asanteni sana. If you wanna learn more Swahili, subscribe to my YouTube channel right now here. Then follow me on my Instagram account at Kiswahili Online Classes. Like my Facebook page at Abdul Karim Murunga. Asanteni.